Hi guys, matumaini yangu ni wazima na matumaini mko salama kabisa, wapenzi wafuatiliaji. Ni mimi yule yule mtangazaji wenu wa Chombeza Mahusiano, matendo ya mahusiano, Martha. Usiache kusubscribe hapo chini, maandishi mekundu. Leo tuko na mada mezani inayoitwa unamtambuaje basi mwanamke mwenye hamu, mwenye mihemko, mwenye matamanio ya kufanya kitu fulani, ya kufanya sex. We, karibu kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jinsi ya kumjua mwanamke mwenye matamanio, unamjuaje? Kuna stori wanaweza wakawa wanapiga, wamekaa wadada, mnaanza kupiga stori za kuhusu mapenzi. Utamuona mada anazoongea, yaani ukigusia, tuendelee hiyo hiyo, tuendelee, anataka muendelee kuongea ile mada. Mwingine basi anaweza akawa amepita wavulana akawa anacheka cheka, akiguswa kidogo kashtuka. Hao tunawaita wanawake wenye matamanio. Si wanawake tu, hata wanaume. Unaweza ukakaa sehemu mwanaume akakuona akakufata au akamtuma mtu, yule mwanaume anakuwa tayari kakutamani, yani kutuliza hisia zake kwa wakati ule. Muhemko. Wengine wanapata mihemko yao wakisha kunywa, wengine hawatumii, lakini hawakufanya lile tendo kwa muda mrefu, wanataka wakutane na mtu kwa muda ule. Mwanamke anakuwa ana hamu ya tendo, haisee, utamwonea huruma brother, utamwonea huruma mwanamke ambaye mwili wake tayari kashajijengea kisaikolojia, ni mwili wake ushamletea mazingira fulani ya kufanya kitu fulani, anakuwa na hamu ya kukutana na mtu fulani, mpenzi wake au mtu mwingine. Kuchekacheka kuishi muda wote, hey, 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 hey. Mnaweza mkapiga stori nyingine, hey, amenita au hey, hivi na hivi, mambo yanakuwa mengi. Mwanamke akisha kuwa na hisia, akishapata hisia za mapenzi, anakuwa ni mtu wa kuhitaji sana. Mapenzi ajabu sana. Mwenye hisia, ushawahi kukutana naye? Sasa akutane na mtu kampa kidogo hajalizika, atakushika shati, anataka umpe vile mpaka alizike. Hata wewe mtoto wa kiume unapokuwa na hisia zako ukakutana na mtu labda kidogo kachoka au hivi, unajisikiaje? Kipi unachokifikiria? Kipi unachokiangalia kwa wakati ule? Unatakiwa ukutane na mtu ambaye na yeye anazo, mtaenjoy katika hilo tendo. Kila mmoja anakuwa na hamu na mwenzie, kila mmoja anakuwa na mhitaji mwenzie. Acha kabisa, mnakuwa mnafanya wote, mnalizika wote mkiwa na kitu kimoja. Baya sana. Usione mtu anamkimbiza hadi kuku. Kwa nini? Baya. Usiombe ukutane na mtu katoka jela ana kindoo kushika mpaka zake ziishe, ni anakupiga miti. Hatari, hatari. Unajua mtoto wa kike anakuja, ukimshika ukishika shtuka shtuka na shtuka shtuka, anashtuka nini? Mtoto wa kiume anakaa geto mwenyewe, siku akipata hisia zake sasa atatafuta chumba cha wanawake kilipo. Kwa nini watu wanabaka?
Kwa sababu wanakuwa wamezidiwa, ule muhemko wao umezidi maradufu. Mtu usipofanya kwa muda mrefu unazipata. Aise, usiombe kabisa. Kitu cha tofauti sana. Hisia, mihemko ni vitu vya ajabu sana katika mapenzi. Ili umkutane na mtu lazima kila mmoja awe na hamu na mwenzie, ndio tunaita. Ukiwa na hamu na mtu unaenda kukutana naye. Sana. Endelea kututazama, endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi mpenzi mfuatiliaji. Usiache kusubscribe hapo chini. Usisahau, usichoke kutufuatilia. Tunaendelea kuwa na mambo na mada zihusiazo mapenzi, mahusiano, kufikishana mahali pale unapostahili, kunogeshana, kutochokana katika mapenzi, kubuniana mambo tofauti tofauti katika mapenzi. Usiache mwenzako akakukalili bwana. Nikienda kwa mtu fulani nakuta kitu fulani, nikienda kwa mtu fulani nakuta tofauti. Jaribu kumpa mwenza wako kitu ambacho ni cha tofauti, kitu ambacho atazidi kuvutiwa na wewe. Mpe mpenzi wako, mpe vyote, mpe vyote kadri uwezavyo. Buni mdada, buni kitu tofauti, buni kitu ambacho mwenza wako akuchoki daima. Unakuwa mwili wako uko tayari muda wote, unapomwona mpenzi wako muda wote, akikuona anavutiwa. Bye. Mwanaume akakuona akakufata au akamtuma mtu, yule mwanaume anakuwa tayari kakutamani, yani kutuliza hisia zake kwa wakati ule. Muhemko, wengine wanapata mihemko yao wakisha kunywa, wengine hawatumii, lakini hawakufanya lile tendo kwa muda mrefu, wanataka wakutane na mtu kwa muda ule. Mwanamke anakuwa ana hamu ya tendo. Aisee, utamwonea huruma brother, utamwonea huruma mwanamke ambaye mwili wake tayari kashajijengea kisaikolojia, ni mwili wake ushamletea mazingira fulani ya kufanya kitu fulani, anakuwa na hamu ya kukutana na mtu fulani, mpenzi wake au mtu mwingine. Kuchekacheka kuishi muda wote, hey, hey, hey. Mnaweza mkapiga stori nyingine, hey, amenita au hey, hivi na hivi, mambo yanakuwa mengi. Mwanamke akisha kuwa na hisia, akishapata hisia za mapenzi, anakuwa ni mtu wa kuhitaji sana. Mapenzi ajabu sana. Mwenye hisia ushawahi kukutana naye? Sasa akutane na mtu kampa kidogo hajalizika, atakushika shati. Anataka umpe vile mpaka alizike. Hata wewe mtoto wa kiume unapokuwa na hisia zako ukakutana na mtu labda kidogo kachoka au hivi, unajisikiaje? Kipi unachokifikiria? Kipi unachokiangalia kwa wakati ule? Unatakiwa ukutane na mtu ambaye na yeye anazo, mtaenjoy katika hilo tendo. Kila mmoja anakuwa na hamu na mwenzie, kila mmoja anakuwa na muhitaji mwenzie. Acha kabisa.
Mnakuwa mnafanya wote, mnalizika wote mkiwa na kitu kimoja. Baya sana. Usione mtu anamkimbiza.